Una nguvu siku zote na unatulinda siku zote. Ninasema asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi toka mwanzo wa kipindi hiki, umekuwepo mahali hapa Bwana, umeshughulika na mambo ya mahali hapa Kristo. Tumekusifu, tumeabudu, tumesikiliza mambo mengi Bwana, hujatuacha na wala hujatupungukia. Asante Baba. Ninasema sasa ni muda mzuri na kipindi kizuri ambacho sasa mtumishi wako anakwenda kusimama mahali hapa kama chombo, lakini maneno yote yatatoka kwako Bwana. Mfungue kila mmoja mmoja aliyoko mahali hapa, fungua ufahamu wa kila mmoja mmoja, fungua roho yake Bwana, fungua masikio yake Bwana, ili tupate kusikia maneno haya ambayo ya kutujenga na kutufariji ndani ya maisha yetu. Libarikiwe jina lako kwa sababu na hizi roho zetu Bwana, tunahitaji uponyaji kupitia neno lako, tunahitaji kushinda kupitia neno lako Kristo, tunahitaji kila kitu kupitia neno lako, tunahitaji neema kupitia neno lako. Asante Kristo, naamini kabisa utakuwepo mahali hapa ukituhudumia sawasawa mapenzi yako Bwana. Nami nakwenda kuziapisha kila nguvu, vikwembe, vinyamkela, aina zote hapa Bwana. Ninamfunika mtumishi wako na damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Uwepo mahali Bwana, Bwana madhabahu ibariki na kuitakasa sawasawa na mapenzi yako. Ihimidiwe jina lako Mungu wa haki. Shughulika na mahitaji yetu Bwana, kutana na shida zetu Mungu, kutana na kila kitu chetu Mungu, kutana na tabu za kila mmoja mmoja. Naamini wengine ni wagonjwa, wengine hawana hata imani, wengine Bwana wana shida za aina zote, wengine wana madeni Bwana, wengine hawana pesa, wengine wanahitaji utajiri. Yote haya naamini utashughulika nayo. Libarikiwe jina lako kwa sababu neema ni yako na nguvu na utukufu. Ninaomba haya machache katika jina.
Glory to God. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi wanayo amani? Ile ya 3 mstari wa 5 mpaka ule mstari nakwenda kusoma wa 6. Biblia inasema hivi: vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makubwa. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Washa moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto wa Jehanamu. Bwana Yesu atusaidie. Mstari ule wa 8 anasema, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Alafu anasema, kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa na mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile kutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunalibariki jina lako, tunakutukuza Mfalme. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu wa haki. Uinuliwe, upewe sifa. Asante kwa kipindi hiki ambacho tutakwenda kusikia neno lako na neema yako. Utujalie Bwana kulitendea kazi neno lako tunalofundisha. Usituache wala kutupungukia. Anza pamoja na sisi, umalize pamoja na sisi. Utukufu ni wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo leo nazungumzia habari ya ulimi. Wangapi wanao ulimi? Wangapi wanao ulimi? Wangapi hawana ulimi?
Wangapi hawana ulimi? Ulimi ni kiumbe kidogo, lakini matatizo yake ni makubwa. Na matatizo mengi na mambo mengi tunayoyapata yanatokana na ulimi. Sema ulimi. Tumeelezwa kwamba ulimi ni moto, si ndio? Ulimi unaweza ukawa moto, na ulimi unaweza ukautia mwili unajisi. Na uovu mwingi unaonekana katika ulimi. Bwana atusaidie. Mwanadamu yoyote anayeishi hapa duniani aliyeumbwa na Mungu, asipoutumia ulimi wake vizuri, aweza kuleta matatizo. Wengi wameonewa, wengi wamesingiziwa kwa sababu ya ulimi wao. Inawezekana hawakuwa na hatia yoyote, inawezekana hawakuwa na matatizo yoyote, lakini kwa sababu ya nini? Ya ulimi imeonekana una hatia. Kwa hiyo ni vizuri sana maisha yetu tukachunga ulimi wetu. Bwana atusaidie sana. Unaweza ukavunja mke wa mtu. Ulimi unaweza ukaleta mauaji. Ulimi unaweza ukachonganisha watu. Ulimi unaweza ukakosanisha watu. Ulimi unaweza ukaleta, maana Biblia imesema ni kama moto. Wote tunaufahamu moto pia. Moto. Ulimi. Ulimi unaweza ukasema mambo mengi. Ulimi unaweza ukaleta madhara makubwa sana. Pia ulimi unaweza ukachonganisha watu. Na ndiyo maana mtu aliyeokoka anatakiwa ajihadhari na kusema uongo. Aseme kweli hata kama anakwenda kuuawa au kudhulumiwa. Heri useme kweli. Tulisoma, msomaji wetu nani? Ulisoma siku ile. Yule binti wa Farao wakati anamtunza yule Musa. Musa alipokuwa mkubwa alikubali kuendelea kukaa kule. Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima alisema ni heri kupata mateso pamoja na wana wa Mungu kuliko kuitwa mtoto wa mfalme wa binti wa Farao. Kwa hiyo huu ulimi wengi sana ulimi wametumia vibaya sana. Ulimi umesababisha watu wamechonganishwa, umesababisha watu wamesambaratika, umesababisha watu kujikinai, umesababisha mwanaume wako kupotea, imesababisha mke wako kupotea, imesababisha ndugu na ndugu wasipatane. Bwana atusaidie sana. Imesababisha watu kukaa ajabu sana. Ulimi na ulimi, Bwana atusaidie. Ulimi, labda niseme kidogo. Unajua wamama huko kinachowaponzaga unajua ni nini? Ulimi. Wanaume sana sana, ukikuta mwanaume mbea, huyo na yeye ana mapepo tu. Anamshika mwenzake begani, Baba Elisha, leo nikugodee basi. Lakini mwanaume, wewe mwana, njoo nikwambie, anamshika na kukuba. Njoo nikwambie, unayo habari mama fulani, ili binti fulani, ulimi. Ulimi umewasababisha muishi vibaya na ndugu zenu, muishi vibaya na watoto wenu, muishi vibaya na jamii. Ulimi. Ulimi unaweza kusema mambo ambayo hata hujayaona. Huu ulimi. Ulimi unasababisha ndugu kugombana, baba na mama kugombana, mtoto na baba kugombana kwa sababu ya ulimi. Haleluya! Nilisema usitumie ulimi wako kuchonganisha watu, utumie ulimi wako Unaweza hivi, ukimchonganisha ndugu na jamaa yako una faida gani? Ukisema mabaya yaliyopotoka una faida gani? Mimi baba nimemsikia tu mzee wa kanisa, nimemsikia tu mchungaji, nimemsikia tu shemasi alikuwa anasema hivi na hivi na hivi na hivi. Waliojiadhari na kusema vibaya kutumia ulimi wanaishi maisha salama mikononi mwa Bwana. Hata wakikumbana na majaribu wanashinda. Hata majaribu yakawa muda mrefu watashinda, kwa sababu wanautumia ulimi vizuri. Bwana tusaidie sana. Amen. Mtu anayeweza kuulinda ulimi wake anaweza kailinda hata nafsi yako. Ukalinda ulimi wako, nafsi yako utailinda. Kuna wengine ni watakatifu kwa juu, lakini ndani ni sumu kubwa. Sumu. Unamwona ni mwema, ni mtu wa, yani ukimwangalia unasema hey, huyu ndiye, lakini ndani ya maisha yake anawaza mambo mabaya sana. Siku ya Ijumaa niliwaambia hivi, kwa nini wewe unakaa saa zote unamwazia ndugu yako mabaya? Mkionana mnasalimiana vizuri, mnachekeana, lakini ndani ulishamwekea kutu kubwa sana. Alafu hapo hapo unasema utamuona Mungu. Ni Mungu gani utakayemuona wakati unamchukia ndugu yako? Hayupo Mungu wa namna hiyo, hayupo. Bwana atusaidie sana. Ukiweza kuuchunga ulimi, haleluya. Wengi wao wametumia ulimi kufanya mambo mabaya na wengi wao wametumia ulimi kufanya mambo mazuri. Sasa unatafuta ni kipi chenye faida, kutumia ulimi kufanya mabaya au kutumia ulimi kufanya mazuri? Nasoma kwenye Biblia, huyu amefanya hivi, na wengi mko hivyo. Mimi nilimsikia mama alikuwa anasema, mimi sijui. Ukiwepo kwenye baraza unasema mimi sikuwepo, wakati ulisema. Wamama mpo, jihadhari na ulimi wa uongo, jihadhari na umbea. Mzee wa kanisa amesema mambo mazuri hapa, sijui alikuwa utafikiri alikuwa kwenye maombi. Tumeyakimbia mabaya huko, tulikuwa waongo, tulitumia ndimi zetu kuchonganisha watu, tulitumia ndimi zetu kusema ulaghai, tukaona hayafai, tukayakimbia. Baada ya kuyakimbia, tumekaa kwa muda, tunayaanza hayo tuliyoyakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaruhusu dunia inaingia kanisani, tunaruhusu dunia inaingia kanisani, na kanisa linatoka nje ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Linaiendea dunia, maana kama tulikuwa waongo, Yesu alitusafisha. Maana kama tulikuwa wauni, Yesu aliondoa uni. Kwa nini tuyarejee hayo wakati tumeyakimbia huko? Bwana Yesu atusaidie. Wewe umekutana na simba njiani, umemkimbia simba, alafu baada ya kumkimbia simba unamfuata kwenye makao yake, atakuacha? Na mjue hukumu itaanzia kwenye nyumba ya Mungu. Bwana atusaidie. Oh, mimi nini pye. Huna nafasi ya kusoma neno, huna nafasi. Nilisema Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnaona wakina mama tunakutana baada ya ibada, ninawasaga mtu asitoke hata mmoja. Niliwaambia tutakutana, hatukutani huko, mtapanga viti vyenu hapa wote. Haleluya. Saa ya kusema uongo kwa kutumia ulimi, saa ya kusema mambo mabaya kwa kutumia ulimi, imefika. Saa ya kusema kweli kwa kutumia ulimi wako. Ukimsema Kristo, ukisema mambo ya dini, wala usijichanganye na mtu asemaye uongo. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Ijumaa, waliokosa ibada ya Ijumaa na Jumapili wiki iliyopita mlikosa mambo mazuri sana. Niliwaambia Ijumaa kwamba usituone tunatembea, tumepita mambo makubwa sana. Ingekuwa ni kusema tungesema. Nikatoa ushahidi wa watu wengi. Mama Kulwa ukuwepo, nilikutolea ushahidi. Mama Doi alikuwepo naye alisimama akasema. Nilisema tumepita katika mambo magumu sana, tumepita katika njia ngumu sana, lakini Yesu ametuwezesha, na ndio maana tunayo nafasi ya kuyasema haya. Tuseme kweli yote, mwenye kuchukia achukie, huyu atabaki, mwenye kusema atasema.
Watu wanasutana. Wanasutana kwa sababu ya ulimi. Unapelekwa mabarazani kwa sababu ya ulimi. Lakini mwanamke aliyeokoka, mwanaume aliyeokoka, akitoka ibadani, anaenda nyumbani, anakaa sebuleni, anatafakari mafundisho aliyofundishwa, anasema Mungu nipe nini? Na isubiri tena siku ya ibada nyingine nipate kupokea, kuliko kulaumu, kuliko kubeza, kuliko kusema yasiyofaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Nilisema watumishi wa Mungu wana wakati mgumu. Niliwaambia. Haleluya. Niliwaambia watumishi wa Mungu wana wakati mgumu. Watu hawapendi sasa kuona mtumishi wa Mungu anakula vizuri, hawapendi kusikia anasema kweli, wanapenda maneno laini laini. Mimi kama mchungaji Rutta, sitasema maneno laini ya kukupendeza wewe alafu uende jehanamu. Nitayasema maneno magumu ya Mungu ili wewe uende mbinguni. Siku hiyo utanifurahia, haleluya. Siku hiyo utashangilia, amen. Ni sawa na daktari. Daktari ukiwa umeugua jipu, ukaenda kwa daktari akakwambia unajua jipu lako hili jipu linaumaga sana. Hilo jipu basi naona ndio nakupaka tu dawa alafu litapona tu lenyewe. Alafu kaenda kwa daktari mwingine akasema jipu lako hili ni hatari. Hili jipu inabidi nilifinye hata kama unaumia, uumie mpaka utoke usaha na damu. Huyo ndiye daktari aliyesomea udaktari, ndiye daktari aliye mwema, kwa sababu anahitaji wewe upone. Haleluya. Hata mbegu ya lile jipu itoke. Haleluya. Asifiwe Yesu. Nikafika sehemu nyingine nikawaambia hivi, nilifika sehemu nikahojiana na Mungu, nikamwambia Mungu, nimekutumikia muda wa kutosha, sasa Mungu wangu unanipa nini? Mungu wangu natembeaje? Mungu akaniambia neema yangu ipo, ingaliko neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamshukuru Mungu. Haleluya. Watu wanapita mambo mazito. Ulimi yasiyotibika. Nilikwambia mimi nimepita, watu wanatumia ulimi. Mwingine akatumia ulimi kunisingizia. Haleluya. Kama ni kusingiziwa, mimi ninaweza nikaongoza. Kila jambo baya huyo anakuletea, anakusingizia. Haleluya. Niliwahi kuambia, mwingine akanisingizia, tumemkuta mchungaji yuko Magu kwenye baa na kunywa pombe. Nikasema Yesu asante. Mara tumemkuta mchungaji amebeba mwanamke kwenye pikipiki. Nikasema asante. Mara tumemkuta mchungaji ameiba ng'ombe. Nikapiga magoti yangu nikamwambia Mungu, wewe unanijua. Wakati ninaamua kuokoka sikumwambia mtu, nilikwenda mwenyewe nikasema nimeokoka, nimeacha ulevi, nimeacha uzinzi, nimeacha kupiga mayowe. Kwa hiyo sisitahili kusimamiwa na mwanadamu katika wokovu wangu. Mimi Mungu ananijua. Haleluya. Hata usiponitambua najua nimeokoka na mbinguni I am gone. Naenda. Nikamwambia wakati naokoka sikumwambia mtu. Wewe wakati unaokoka ulikwenda mwenyewe, hukumwambia jirani yako. Kwa hiyo kama wanakubeza, kama wanakusingizia, kama wanakusemea uongo, anayejua ni yule uliyetoa maisha kwake. Haleluya. Huduma ya Mungu ni huduma. Mimi imani. Sisi yani hakuna mtu wa kunifuatilia nyuma. Huyu ameokoka. Amepita hapa leo. Nimemwona hapa. Hapana. Wa kuniona namna hiyo ni Mungu, kwa sababu najua nimeokoka. Nini maana ya kuokoka? Nini maana ya dhambi? Nini maana ya mbinguni? Nini maana ya jehanamu? Wengine, haleluya, kila mmoja atabeba mzigo wake hapa Bwana. Kila mmoja atabeba mzigo wake. Wala wewe utabeba mzigo wa mke wako, utabeba mzigo wa mume wako, utabeba mzigo wa watoto wako, utawasaidia kuomba, lakini kila mmoja atabeba mzigo wake. Bwana Yesu atusaidie. Nyie mliooa mmeoana kwa mmepatana kwa muda duniani, wala mbinguni utamuona mke wako. Eti mama fulani, ndio tuongee mawili matatu, tubadilishane mambo ya kuwapeleka watoto shule. Haipo. Haipo. Haya, mmepatana.
Ukitoka nyumbani siku zako zote, ukaenda kazini siku zako zote, ogopa kutenda dhambi. Na utaogopaje kutenda dhambi? Muogope Kristo aliyoko ndani yako, aliyekuokoa kwa maisha haya, akakwambia umekuwa kiumbe kipya. Sasa hivi watu, haleluya, utaimba kwaya lelelelelele, kesho tunakuta na kipusa. Haleluya, haleluya. Utaimba sifa, anakuja, anakuja, jioni uko kwenye madirisha ya watu. Ipo siku Bwana Yesu atusaidie. Hatumfurahishi mtu, umfurahishi mchungaji baba. Mchungaji na yeye ni kama wewe, ila amepewa nafasi ya kukwambia wewe kwa niaba ya Mungu ili uyasikie maneno yako. Haleluya! Maneno ya Mungu ukiyasikia kupitia kwa watumishi wako. Haleluya! Nikamwambia mtu mwingine anapata mshahara, anakula wote, atoi zaka, atoi michango, madeni anadaiwa, na yeye anafurahia, anasema Yesu yupo, yupo. Subiri kite cha mtema kuni utakipata. Kipo kila pesa unayoipata kabla hujaiorodhesha, Mungu anaorodhesha. Haleluya! Kabla ya jambo lolote hujalifanya, Mungu anatangulia kuliona, na ndiyo maana usijivune, mimi ninapata hela, sitoi zaka, najenga nyumba, watoto wanasoma, shule wanaenda. Usijidanganye. Hata enzi za Yohana Mbatizaji, wakati wa Nuhu anaingia ndani ya safina, walikuwepo watu kama wewe, lakini hawakupata nafasi ya kuingia kwenye safina. Saa nyingine, halo wafanyakazi, naenda kwenye sherehe zenu, sherehe ziko pale pale, wanaleta soda pale, wanaleta soda, wanaleta shampoo, ni champagne inaitwa mashampagne inawekwa hapo, inawekwa bulldozer hapo, inawekwa maji pale, inawekwa apple pale, inawekwa cognac pale. Kiangalia kulia na kushoto muone mchungaji, kiangalia huku muone mzee wa kanisa, alafu unamkia ponda mali kufa ngwata. Mchungaji wako ndiye aliyekuokoa, jirani yako ndiye aliyekuokoa, mzee wa kanisa ndiye aliyekuokoa. Ogopa Mungu unayemtumikia kwamba yupo na ghadhabu kubwa, anaweza akaniharibu. Atusaidie Yesu. Mungu peke yake. Wengine wanasaidiwa, yuko nyumbani, amekaa nyumbani, ametulia, ibada hataki, anachangamka. Nitakuja tu wapendwa, nitakuja tu, kwani muda umeshaisha. Si ibada zipo tu, zipo siku zote. Chunga ulimi wako. Haleluya! Biashara yako inapatikana sokoni, pasipokuja wateja huwezi ukauza. Haleluya! Pasipo ibada huwezi ukaenda mbinguni Bwana. Pasipo ibada huwezi ukamwona Yesu. Namna gani wewe? Unaweza ukaanika vitunguu pasipo wateja, utauza. Unaweza ukauza nyama pasipo wateja, lazima waje wateja. Unaweza ukauza sukari pasipo Makubwa ya ulimi. Wangapi wanafuga kuku hapa? Wangapi mnafuga mbuzi? Hivi wale kuku zinaweza kwa control. Ulimi, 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 ulimi. Mimi wamenichosha. Ngoja niendelee na biashara yangu. Endelea. Mimi nimeamua kupumzika, ninachoka mno. Ibada ya Jumatano, Ijumaa, Jumapili, asubuhi na jioni. Mama, ngoja tupumzike. Unapumzika nini? Muda wa kupumzika bado. Tunayo shida. Nilikwambia hakuna kupumzika. Mimi ninayokuhubiri sio kwamba sijapitia shida, nimezipitia. Wanakwaya hapa waliimba wimbo wa majaribu. Bwana asifiwe sana. Majaribu yakikuzonga, la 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 la, lo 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 lo, si nini nini huo. Nao. Nini? Majaribu yakikuzonga mbele mpendwa. Amen. Haya majaribu yote yakija kwako, wewe songa, utashinda. Iwe chakula, iwe shida, iwe kuonewa, iwe kutukanwa, iwe kudhalilishwa, iwe kufanywa mameto, simama na Yesu. Amua kuokoka mwenyewe, amua kujitoa mwenyewe, amua wewe mwenyewe, maana nimesema ulimi wako utakuponza, ulimi wako umesababisha usiokolewe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nikatoa mfano mmoja, nikasema hivi, ukiona mtu amevaa suti sio kwamba amependeza. Inawezekana amevaa suti ya kutupiwa au kavaa suti ya kupewa, lakini kitachojaliwa, Mungu anaangalia sana moyo hapa, anaangalia maisha yako ya wokovu, anaangalia hata majaribu yanapokuja. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Yakobo anasema Mungu hamjaribu mtu, Mungu hajaribu mtu, ila anaruhusu yale majaribu ya kumpata. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Nilitoa mfano mmoja, Roho Mtakatifu amenikumbusha. Nikasema wakati wa wokovu wetu, wakati wewe ulikuwepo Ijumaa, wakati tuko hapa tunaendelea, hatukuweza kukata tamaa yoyote. Panchi tu. Hatukujua kwamba panchi zinanuka. Wengine wanasema panchi zinanuka jamani. Sisi ni lori likipita pale barabarani ndio tunafukuzana kwenda kiwandani kwenda kuchukua supu. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Hatukuona namna gani tulipoona Mungu asipo, tulishika vibarua. Haleluya! Leo watu wanaogopa kushika vibarua, wanaogopa kuchekwa. Shika kibarua, chapa kazi baba, shika kibarua, fanya kazi. Mungu yupo, nasema Mungu yupo Bwana. Hawa wamama ni mashahidi. Hebu simama mama huyu hapa. Siku moja tunaye Nyamongoro na mama Gunze na mama Doi hao, tulikuwa tunalima majaruba. Nilipokuja kujiangalia nimejaa tope kwenye shati na suruali na jembe langu na tabira. Nikamwambia sasa hii kiu ya maji, maji tunapata wapi? Hakuna mto. Tulikuwa tunafanya hivi maji ya kwenye majaruba tunakunywa, hatukuzurika kwa sababu tulikuwa tunafanya ni nini Mungu anachokitaka. Haleluya. Tukasema hakuna chakula, tunashindia maembe. Leo Bwana Yesu asifiwe. Leo nione naendesha gari, sijaendesha gari mpaka niendeshe gari zaidi ya hiyo. Leo nione nakuwa vizuri, uone watoto wanatembea, alafu waanze kusema hukuyaona maisha yetu Bwana, hukuyaona. Hata ukikaa na familia yako ukaanza kuteta na kusema, sema vizuri. Huyu hapa mama Mungu. Siku moja tumekwenda Nyamadoke,